Sasa hawa ni baadhi ya watu ambao wanafadhili hawa vijana. Hawa vijana wanafanya kazi kubwa ya kuleta taharuki. Inafikia kipindi mpaka mtu anaingiza udini, wanatumia ukabila. Nchi hii haikuumbwa kwa udini na ukabila. Zitto Kabwe anajikita kwenye udini, anajaribu Waislamu ni Watanzania, Wakristo ni Watanzania. Sasa ukiona kiongozi anataka kujikita kwenye udini, huyo hatufai. Zitto Kabwe anahubiri udini tena kwa siri kubwa sana. Kuna baadhi ya misikiti kule Kigoma anapita sana, wana kampeni Pemba kwenye misikiti na nyumba kwa nyumba. Huyu hatufai. Na ninasikitishwa sana na wanaohusika kumwacha acha tu, wanamuonaona tu yeye huyu ni nani, ni jini? Maana kuna wapinzani wengine wanaguswa, lakini linapofikia swala la Zitto vyombo vyetu vyote vinakuwa vimetulia. Tatizo ni nini? Yeye Zitto ni nani? Mimi nadhani kuna haja ya msingi, na naongea kama mwanaharakati, naomba mnitafasiri hivi. Wapo wanaharakati na wenyewe wanatoa maoni yao. Hata jana wameongea kina Fatuma Karume. Wameongea. Wanamkejeli rais. Fatuma ni mmoja wapo. Maria Sarungi ni mmoja wapo. Wanamkejeli rais. Zitto Kabwe wanamkejeli rais. Wao ni kina nani? Unapomkejeli rais unawakejeli wa Tanzania. Unapomdhalilisha rais unadhalilisha wa Tanzania. Wao ni kina nani hawa? Kwani mitandao imeletwa kuja kutugawa? Mimi naishauri serikali yangu isije ikapuuzia hawa watu hata kidogo. Hii mitandao watafute namna ya kuidhibiti. Ikiwezekana hata walipe kodi. Kenya wameisha sheria ya kudai mitandao yote ya kijamii, Google walipe kodi Kenya. Ufaransa sasa hivi Google wameshtakiwa mahakamani, wanatakiwa walipe kodi na sheria imepita. Kama wanashindwa kuidhibiti hii mitandao kwa sababu hatuna uwezo, walipe kodi. Watunge sheria kupitia bunge kwamba walipe kodi. Maana yake Cyprian Musiba ninapokuwa nina page, whether ni Facebook, Twitter, Instagram, lazima nilipe kodi. Kama nina followers wanaozidi 2000, walipe kodi. Yes, Ufaransa wamefanya, Kenya kuna sheria inatungwa. Sasa wasije wakapuuzia hawa watu, wanaleta taharuki. Nchi hii unapoleta taharuki kwenye jamii, halafu watu wanakuchekea, wanakuona na uthibitishe upo, halafu bado Zitto mimi namuona tu anaenda Kigoma kule, anaitisha mikutano, yeye mwenyewe ndiye anayeendesha hili genge, yeye mwenyewe ndo anaomba msamaha. Sasa huyu anaelewekaje huyu? Naiomba serikali yangu isimuonee haya Zitto na genge lake, isimuonee haya Bernard Membe. Nchi zote zilizoingia kwenye machafuko kuna chanzo, kuna watu wanapandikizwa, na dalili zote zinaonyesha kwamba Tundu Antipas Lissu, Zitto Kabwe na sasa Bernard Membe ambaye anajipambania kwamba yeye ni mtu wa kimataifa, wanatumika kutaka kuleta vurugu kwenye nchi yetu. Hawa watu wasiachwe, wataiangamiza Tanzania. Msije mkaona Libya iliingia kwenye machafuko mkadhani ni rahisi rahisi. Watu walianzia Benghazi kule, watu watano tu. Leo wa Libya wanamtafuta Gaddafi, wanamtafuta. Kule Iraki kuna maandamano sasa yanaendelea, watu wanamtaka Saddam Hussein arudi. Walianza wapumbavu wachache aina ya Zitto, na kwa sababu mitandao ya kijamii imeletwa kwa wao, wazungu wana maana yao Afrika, na moja ya lengo kubwa ni kwamba mitandao ya kijamii ndiyo inaweza kwa asilimia kubwa sana ikatuingiza kwenye matatizo, kwa sababu Afrika hatuna uwezo nayo. Nchi zote ukienda Syria ni mitandao hiyo hiyo.
Wanaleta taharuki, wanaleta taharuki. Mkishapata taharuki, wao wanafanya mambo yao. Wao ni kina nani hawa ambao hawagusiki? Ninamshauri waziri wa mambo ya ndani, ninamshauri Kangi Lugola asiwachakee hawa. Hawa watu ni hatari, na kama wao watashindwa kuwashughulikia, mimi ni mwanaharakati na kundi langu kubwa, nina watu karibu milioni 3 ambao wako nyuma yangu. Tunaishauri serikali kupitia mambo ya ndani, tunaishauri kama wao watashindwa kuwashughulikia Zitto Kabwe, Tundu Lissu, Fatma Karume, Mexence Melo, sisi tutawashughulikia. Hatuwezi kukubali rais anadhalilishwa halafu watu wamekaa tu. Na anapodhalilishwa rais, wanadhalilishwa Watanzania, sio yeye kama yeye. Rais ndiyo nchi. Ukimtikisa rais unawatikisa Watanzania. Ukimtabiria mabaya rais unaitabiria mabaya Tanzania. Unaachwaje wewe? Sasa kama wao watashindwa kuwashughulikia, mimi kama mwanaharakati huru nitahamasisha watu wangu, wafuasi wangu, supporters wangu ambao wako nyuma yangu zaidi ya milioni 3. Tutawatafuta kina Zitto popote walipo. Tutawatafuta. Kama Wizara ya Mambo ya Ndani wanashindwa kuwashughulikia hawa, sisi tutawatafuta. Hatuwezi kukubali watu wanatumia tumia udini, wanamsema rais vibaya. Rais ndio baba wa Tanzania wote, ndiye mzazi namba 1 wa Watanzania wote. Rais ndiye mzazi namba 1 wa Watanzania wote, ndiyo baba namba 1 wa Watanzania wote. Utakubalije baba yako atikiswe na chezewe chezewe, ashikwe shikwe? Unakubali vipi wewe kama kiongozi? Ndio mimi nasema pengine waniombeage mimi niwe mwanaharakati hivi hivi, niwe nakula ugali wangu wa muogo na matembele maana kwangu mimi wasingepita wala wasingecheza cheza hivi. Zitto analeta taharuki, halafu ninamuona yuko jukwaani Kigoma. Mambo ya ajabu sana, na ushahidi upo. Unapomsema rais kwamba amekufa, anaumwa, si kalazwa, si ana malaria, si ana nini, wewe ni nani? Serikali hii ina msemaji wa serikali, ina msemaji wa Ikulu, ina msemaji wa chama. Unamsema rais, wewe ni nani? Halafu wewe huyo huyo tena unaanzisha ajenda, unaanza kutafuta huruma tena. Wewe ni nani unayemsema rais? Wewe ni nani? Sasa mambo haya lazima tuwe makini na hichi kinachoendelea. Hatuwezi kuacha ujinga huu uendelee. Sisi wanaharakati tutapambana nao, ikiwa jua, ikiwa mvua, ikiwa asubuhi.